Naitwa Mwalimu Imani Mwakionya, ni mkuu wa shule ya sekondari God's Bridge Tukuyu. Ni moja ya shule ambayo inamilikiwa na kampuni la God's Bridge Development Foundation Company Limited ambayo inamiliki shule tano. Shule mama ni hii ya sekondari God's Bridge Tukuyu. Kuna shule ya sekondari God's Bridge Songwe, shule ya msingi God's Bridge Tukuyu, shule ya msingi God's Bridge Mbalizi na shule ya msingi God's Bridge Songwe. Mazingira ya God's Bridge ni rafiki sana kwa watoto kujifunzia. Tuna miundombinu ambayo inamwezesha mtoto kuweza kusoma kwa raha na kwa furaha akiwa shuleni hapa. Kuna majengo ambayo yanajumuisha madarasa yaliyo rafiki kwa mtoto, lakini pia kuna ukumbi wa kuabudia na ukumbi wa chakula. Kuna mabweni ambayo ni safi na nadhifu kwa watoto, lakini kuna maabara na maktaba ambavyo ni rafiki sana kwa watoto kuweza kuvitumia na kuwa na afya njema wanavyovitumia katika mazingira haya. Lakini pia shule yetu inaongozwa, inafuata misingi ya dini. Tunaongoza shule yetu kwa kufuata misingi ya dini ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Hata hivyo, huu ni mwenendo tu wa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini tunakaribisha dini zote. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini pia kuna madhehebu mbalimbali. Na mimi mwenyewe naongea licha ya kwamba nafanya kazi katika shule ya Waadventista wa Sabato, lakini ni Mluteri, mseminari wa Kiluteri. Kwa hiyo ni ishara ya kusema kwamba hatubagui dini wala dhehebu la mtu. Tunakaribisha wote. Suala la kitaaluma, shule yetu inafundisha, inafanya vizuri sana katika suala la kitaaluma na walimu wanajituma katika ufanyaji wote wa kazi. Sio walimu tu, lakini pia ni pamoja na watumishi wengine wasio walimu. Tunashirikiana katika kumwezesha mtoto kimaadili, lakini pia katika kitaaluma. Katika matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 2020 na 2022 tulifanya vizuri sana, ambapo tulikuwa na division 1 77 na division 2 6. Katika mtihani wa kidato cha 4 vivyo hivyo 2023 tulipata daraja la kwanza 49 na daraja la pili wanafunzi 21. Haya ni matunda ya kujivunia sana kwa watoto wetu na tunafanya vizuri. Lakini pia kwenye shule yetu tuna michezo. Ili watoto waweze kuwa na afya njema, hapana budi kuwepo na michezo. Kuna michezo ya namna mbalimbali ambapo watoto wanacheza mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, lakini pia wanakimbia, wanacheza midako na kuvuta kamba, lakini pia na miereka ipo katika shule yetu ili kwa ajili ya kuwafanya watoto wafurahie mazingira ya kuwepo katika mazingira haya, lakini pia kuwafanya miili yao iwe imara, lakini pia ni katika kufanya ubongo wao uweze kufanya kazi vizuri. Pia katika kampuni hili tuna shule zingine. Tuna shule kama nilivyozitaja pale awali, tuna shule ya sekondari ya God's Bridge Tukuyu, shule ya sekondari God's Bridge Songwe, shule ya msingi God's Bridge Songwe, shule ya msingi God's Bridge Tukuyu na shule ya msingi God's Bridge Mbalizi. Kote huko tuna nafasi. Mtu akipenda basi anaweza kumhamishia mtoto katika shule ya msingi mojawapo yoyote katika lilizoko katika kampuni letu. Ni vile ambavyo mzazi anapenda, lakini pia wakati mwingine inategemeana na mazingira ya mtoto ambayo yanaweza kumfurahisha kuwepo katika mazingira hayo. Pengine anaweza kaogopa baridi au anaweza kaogopa joto. Kwa hiyo katika shule zetu tuna nafasi ya kuhamia darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita katika shule zetu tatu zote za God's Bridge zilizoko Mbalizi, Songwe, lakini pia na Tukuyu. Vivyo hivyo tuna nafasi za kuhamia katika shule za sekondari ambazo ni mbili, God's Bridge Tukuyu na God's Bridge Songwe, nafasi ambayo ni ya kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha sita katika shule ya sekondari God's Bridge Tukuyu. Lakini kwa upande wa Songwe ni kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Tunakaribisha sana. Mwisho tunapenda kutangaza nafasi kwa wanafunzi wa kujiunga kidato cha tano, ambapo katika shule yetu tuna tahasusi zifuatazo: HKL, HGK, HGL, HGE, EGM, CBG, PCB, PCM na PGM. Katika kuhamia, katika kujiunga huko, mtoto aliyepata daraja la kwanza lenye alama 7 mpaka 9 katika kidato cha 4 zinazomuingiza kidato cha tano, huyo mtoto anakuwa na asilimia 50 ya punguzo anapojiunga hapa. Punguzo hilo analipiwa na mkurugenzi kwenye ada. Lakini pia mtoto ambaye anahamia kidato cha tatu, ambaye kidato cha pili alipata daraja la kwanza, naye huyu analipiwa shilingi 500,000 na mkurugenzi wa kampuni kwenye ada yake.
Tunakaribisha sana, karibu sana katika shule za sekondari na za msingi God's Bridge. Asante, nashukuru sana.
Naitwa Maria Helfred Mgeni, nasoma katika shule ya sekondari God's Bridge. Shule yetu imebarikiwa kuwa na mazingira mazuri kwa sababu muda wote wanafunzi tunahakikisha mazingira yetu ni mazuri na ni safi na salama. Muda wa usafi wanafunzi wote huwa tunafanya kazi za kusafisha mazingira yetu, na kama mnavyoyaona mazingira yetu yalivyo, hamna karatasi, hamna nini, ni muda wa usafi wote huwa tunashirikiana kwa pamoja. Wanafunzi kwa kweli nilikuwa ninawakaribisha katika shule yetu ya God's Bridge Secondary School. Amen.
Naitwa Anita Betweli, ni mwanafunzi wa God's Bridge kidato cha 4. Napenda kuwakaribisha wanafunzi wote katika shule yetu ya God's Bridge inayopatikana Tukuyu maeneo ya KK. Shule inapatikana karibu na njia ya kuelekea magereza. Shule ni nzuri na mazingira mazuri, inaendeshwa kwa maadili ya shule ya Kisabato. Hatubagui wanafunzi yoyote, anakaribishwa katika shule yetu kwa maadili mema. Pamoja tuna malazi mazuri, tuna chakula kizuri, michezo kwa ajili ya afya na wanafunzi wote wanakaribishwa. Wetu Mheshimiwa Anton Mwantona ambaye ni mbunge wa jimbo la Rungwe ametuandalia wachungaji ambao wanakaa na sisi, wanatufundisha vizuri, wanatulea vizuri katika maadili yao, yanatusaidia kuwa na nidhamu nzuri na pia kuishi na walimu vizuri. Wanafunzi wote kutoka mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, mnakaribishwa katika shule yetu.
Kwa sababu michezo ni ajira, mkurugenzi wetu ameona ni vema kutuwekea michezo katika shule yetu, na michezo inasaidia sana. Hivyo basi wote mnakaribishwa, sababu mtapata michezo mizuri ya kila aina. Bye.
Pia katika upande wa madomo ambayo tunalala pia ni mazingira ambayo ni mazuri na ni safi na salama, na kila mwanafunzi huwa anatumia katika madomo yake kufanya usafi muda wa usafi, ili tuweze kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza kusababisha wanafunzi kuambukizana katika madomo yetu.
Kwa yote tulioongea kwa ujumla, kutokana na maelezo mliyopata kwa wanafunzi wenzangu, kwa majina naitwa Mila Mwenzake Nasoro, ni mwanafunzi wa God's Bridge. Napenda kuwakaribisha kwenye shule yetu nzuri God's Bridge. Malezi bora, elimu bora, michezo, vyote vinazingatiwa. Ukimleta mwanao hutojuta. You are welcome.